Hali gani mpenzi mtazamaji wa JAMVI TV, karibu asubuhi ya leo kwenye udondozi wa magazeti, tukiangalia habari kubwa zilizoandikwa kwenye gazeti letu mama, gazeti la Jamvi la Habari. Nikianza kwa kuangazia habari katika ukurasa wa mbele ambao umesheheni habari pamoja na picha. Habari kubwa kabisa inasema Wachina mbioni kuichukua Acacia. Inasema ni kigogo wa Barrick asema hatua hiyo itasaidia mazungumzo yanayoendelea kuhusu makinikia. Aishauri Tanzania kuwa na uhusiano wa kimkakati na China. Timu mpya kuundwa kupitia miradi ili kuangalia uwezekano wa kuiuza, kuifunga au kuiunda upya. Kuelekea miaka 3 ya JPM Ikulu, habari nyingine inasema TCAA yazidi kung'aa kimataifa, yakabidhiwa tuzo ya heshima na baraza la shirika la kimataifa la usalama wa usafiri wa anga ICAO. Ni baada ya uwezo wa Tanzania kupanda kutoka asilimia 37.8 hadi kufikia asilimia 64.35 tangu kuteuliwa kwa mkurugenzi mkuu katika usimamizi wa udhibiti wa masuala ya anga. Uboreshaji wa chuo cha mafunzo ya anga cha wavutia wanafunzi kutoka nje. Habari hii ikipatikana kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa Jamvi la Habari inasema tume ya umwagiliaji yahamishiwa Wizara ya Kilimo. Naam, habari nyingine kubwa kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari inasema abiria mabasi ya mwendo kasi da wakwama. Nikiangalia mbele kabisa ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamvi la Habari kuna tangazo likionyesha likisema kuelekea miaka 3 ya Rais John Pombe Magufuli, huku kukiwa na picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, picha ya makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku kukiwa na picha pia zikionyesha ndege pamoja na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa hasa kwenye sekta ya usafiri wa anga hapa nchini. Nikigeukia ukurasa wa habari za michezo, ukurasa wa 21 inasema kocha Simba awapa shavu kina Niyonzima. Utaisoma habari hii kwa undani zaidi kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari. Wakati habari nyingine inasema Kikolanya aibua hofu ndani ya klabu ya Yanga. Huda Ataka bangi kuhalalishwa nchini Kenya. Habari hii katika ule ukurasa wa habari za michezo, lakini pia kwenye upande wa burudani, kwenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wa 22 wa gazeti hili, Buffon agoma kustafu soka. Habari nyingine inasema Mourinho aivaa tena FA. Hazard kuondoka Chelsea. Habari hii ikiwa inapatikana kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa michezo. Kwenye upande wa habari za burudani, habari kubwa kabisa inasema Alikiba asema hajashuka kimuziki, mapacha wataka kuolewa pamoja. Habari hii pia inapatikana kwenye ukurasa huu wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Tunapata pia kufahamu kina cha undani wa kifo cha Pancho Latino. Inasema Pancho Latino hatuagwa Leaders, utaipata kwenye gazeti hili. Ukurasa wa mwisho kabisa, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Jamvi la Habari unapambwa na picha inayosema Stars ya Park ya Vede, huku kukiwa kuna picha ikimuonyesha kocha mkuu wa timu ya taifa ya Taifa Stars Domayo asafirishwa Afrika Kusini. Habari hii pia ikiwa inaonyesha picha ya Frank Domayo ikiwa hapa, lakini pia kuna habari inayomhusu Pancho Latino, kuna ukurasa wake hapa. Pia picha ya Mwakyembe inaonekana ikiwa na kichwa kinachosema Dr. Mwakyembe ataka urithi ulindwe. Rooney asema tatizo la Man United sio kocha. Fahamu pia undani wa habari hii kwa kusoma na kupata nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari. Hizo ni baadhi ya habari kubwa ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Kufahamu undani zaidi wa habari hizi, jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook at Jamvi la Habari, Twitter at Jamvi la Habari, lakini pia mtandao wa Instagram at Jamvi Habari. Usisahau pia kutembelea ukurasa wetu na mtandao wetu ambao ni www.jamvilahabari.co.tz. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya mtandao wa YouTube, nenda kwenye www.youtube.com/jamvilahabari, usubscribe pale kwa ajili ya kupata taarifa zaidi pamoja na habari nyingi zaidi. Mimi ni Mesful Mnuna kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha wewe kusoma kupata magazeti haya asubuhi ya leo, nikutakie siku iliyokuwa njema.